Nataka nifunze kuhusu uasi. Sasa wewe unasema sasa mimi ni mgonjwa, badala afunze kuhusu magonjwa anasema afunze kuhusu uasi. I'm telling you, ukisikia Roho wa Mungu ameruhusu ikuje isungumziwe, inamaanisha ni muhimu sana, ni wakati wake ambao inafaa isungumziwe. Kwa hivyo tuweze kuwa makini sana na maandiko haya ambayo nayaleta. Silaha hii ambayo shetani anatumia inaitwa uasi. Na uasi si tu jambo la kawaida, lakini roho ya uasi. So roho ya uasi kanisani ama kwenye ufalme wa Mungu. Roho hii imemaliza makanisa mengi sana, na watumishi wa Mungu wazuri wakubwa wameisha kwa sababu ya hii spirit ambayo, hii silaha ambayo shetani huitumia inaitwa uasi. Unaweza kosa kuwa wewe ni muasi, lakini kuna muasi ambaye anaweza kukuaffect ama wewe uliasi. Kuna maneno ambayo tunapozungumzia uasi, kuna maneno ambayo yanaambatana kwa maandiko. Kuna maneno kama kupandisha kiti au mnara ni kuasi. Unapata wale waliotaka kujenga mnara wakasema tujenge mnara tupandishe kiti. Hiyo ni uasi. So ukisikia tunazungumzia, nitakuwa nataja mambo kama kujenga mnara, kupandisha kiti. Hayo ni maneno ambayo yanaambatana na uasi. Namba mbili, kuna neno kama vile kusaliti ama msaliti. Kusaliti ama msaliti ni uasi. Kupotea, lakini pia kupotea ni jambo ambalo linaelezea uasi ni nini na ama mpotevu. Lakini pia tuangalie maneno mengine ambayo yanaambatana uasi ni kutoka au kuacha enzi au kutelekeza. Kutoka au kuacha enzi au kutelekeza. Kwa hivyo nifafanue uasi ama kuasi ni kufanya nini? Kuasi ni hali ya kusaliti na kutoka katika mfumo. Ni hali ya kusaliti na kutoka katika mfumo baada ya kujaribu kupandisha kiti au mnara na mwishowe kupotelea mbali na enzi. Uasi nitaigawa mara mbili. Kutoka. Number 1, tutaangalia anguko. Ukisikia mtu amesema ameanguka, mtu huyu amepata anguko. Mtu ameanguka. Tunaweza tumia pia na mfano mmoja wa kuasi ni anguko, ni kutoka katika mikononi mwa Mungu. Huyo mtu ameanguka. Ndio unasikianga watu wanasema ameanguka wokovu, ameasi, ametoka mikononi mwa Mungu. Lakini pia inamaanisha kuna kuasi ambayo ni anguko, lakini pia inamaanisha kuna aina mbili ya kutoka katika kundi la waamini. Kuna kuanguka, kuasi kutoka mikononi mwa Mungu, hiyo ni moja. Pili, kuna kutoka katika kundi la watu ambao wanaamini, waamini ama waumini ama watu wa imani fulani, kutoka katika kundi hilo. Nifafanue hivi nikusaidie kabla niende kiundani sana. Mtu kutoka kanisani aende kanisa lingine sio kuasi. Nirudie. Mtu kutoka kanisa moja aende lingine sio kuasi. Kwa hivyo wakati nitakuwa nafundisha kuhusu mambo ya uasi, usiweke kwa akili yako ya kwamba fulani alitoka akaenda mahali fulani kwa hivyo ameasi. Hapana. Kama kutoka kanisa hii uende ingine ni kuasi, inamaanisha wewe ni muasi, maana ulitoka ingine ukakuja kwa hii. Kwa hivyo kutoka na kwenda, hiyo haimaanishi wewe ni muasi. Hapana. Hebu tuangalie Yohana wa kwanza 2:19.
Yohana wa kwanza mlango ni wa pili kuanzia mstari wa 19. Walitoka kwetu,
Walitoka Kwetu,
Lakini hawakuwa wa kwetu.
lakini hawakuwa wa kwetu.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu,
Kama wangelikuwa wa kwetu,
wangalikaa pamoja nasi.
wangelikaa pamoja na sisi.
Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba.
Sasa uasi inatokea wapi? Walitoka ni sawa, walitoka kwetu ni sawa, hawakuwa wa kwetu ni sawa, sisi sio wa kwao ni sawa, lakini walitoka. Ukisoma version nyingine inasema kutoka kwao. Kizungu inasema vizuri, they are going. So them, wao kwenda sio issue. Mtu anapotoka sio uasi, lakini njia ambaye anatoka nayo ndio inaashiria nini? Uasi. Kwa hivyo usije ukasema nimesema fulani haiko kanisani ni muasi. Nimesema njia wanayotoka nayo ndiyo inayoashiria uasi. Salimia jirani yako for the first time, mwambie karibu kwa ibada, unapendeza. Tunajifunza mambo mazito sana leo kuhusu waasi. Amekusalimia? Mtu kutoka Dynamic haimaanishi mtu huyo ni nani? Ni muasi. Lakini njia anayotoka nayo kutoka kwao, walitoka ili wafunuliwe. Wanapotoka kunatokea ufunuo. Kunakuwa na ufunuo ya kwamba kumbe hii na hii. So mtu anapotoka haimpi title ya muasi, lakini njia, lengo, madhumuni anayotoka nayo inampatia ishara. Kwa hivyo kuna dalili, ishara. Unapoona dalili hizi kwa mtu yeyote ambaye mnakaa naye kwenye kundi, kwenye company mnafanya kazi, ama waajiri wako umewaajiri, ama kanisani, ama kwenye kikao, ama kwenye praise and worship, ama kwenye ushering, ama kwenye pastor's team, na uone dalili hizi. Nimesema tu ni dalili. Sema dalili. Hiyo mtu angalie Hesabu 16.
Hesabu mlango wa 16 kuanzia mstari wa kwanza.
Inasema nini?
Basi Kora mwana wa Ishari,
Kora kulikuwa na mtu anaitwa Kora.
mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, akatoa watu
Akasanya, akachukua watu.
pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi, waliokuwa na Rubeni, nao pamoja na watu wa kadha wa kadha
Watu, akachukua kundi la watu na watu kadha wa kadha wakafanya nini?
wa wana wa Israeli, watu 250,
Akasanya kikundi cha watu 250
wakuu wa mkutano,
mpaka kulikuwa na wakuu wa mkutano.
waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa.
Watu wenye sifa. Kuna watu wakuu walikuwa hapo na kuna watu 250 ambao Kora aliwachukua.
Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni
Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni. Kumbuka Musa na Haruni walikuwa wamechaguliwa na Mungu waongoze, lakini kina Kora akachukua viongozi, hata wale wengine walikuwa wamechaguliwa na Musa mwenyewe. Wakasema nini?
na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu,
Akawaambia kila mtu hapa ni mtakatifu, kila mtu. Sasa angalia venye Kora anaambia watu. Anawaambia everybody in our midst is holy.
Kila mmoja miongoni mwao.
Kila mmoja wenu anatosha kujisimamia.
Bwana naye yu kati yao.
Na kila mtu mmoja wenu Mungu ako na yeye.
Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana?
Musa anajitukuza nini? Musa anajibeba nini? Kora akachukua watu 250 na viongozi na akawaambia, nyinyi ni watakatifu, nyinyi mna Mungu, nyinyi mna vipawa, Mungu anawasikiza. Mtu asije akajiinua kwenu ati yeye ni kiongozi. Walienda kinyume na Musa na Haruni wakisema nini? Mtu asije akajiinua. Yaani wanasema huyu Musa tunaweza ongea na Mungu. Kwa hivyo dalili ya kwanza ya uasi ni kwamba mtu huanza kulalamikia mambo ambaye alikuwa ameyakubali mwanzo. Kulalamika ni shida? Hapana. Lakini mambo ambayo, kumbuka ninapozungumzia uasi, nazungumzia kazini, nazungumzia popote. Kwa hivyo kama uko hapa wewe ni boss, ama wewe ni manager, ama umeajiri watu, sikiliza message hii, itakusaidia hata kule kazini. I'm telling you, si tu kanisani. Kwa hivyo mtu huanza kulalamikia mambo ambayo aliyakubali mwanzo. Kora alikuwa ameshakubali ya kwamba Musa ni kiongozi, Musa ako sawa. Lakini maisha ilivyosonga, Kora akawachukua watu, akawaambia hapana, sisi wote ni watakatifu. Huyu mtu anajitukuza namna gani? Hakuna. Kuna haja gani tumpatie huyu mtu sifa? Tunaweza kuwa viongozi pia sisi. Lakini mwanzo walikuwa wamemkubali Musa kama kiongozi, walikuwa wamemkubali Haruni kama kiongozi wao, lakini wakaanza kulalamika. Ukiona mtu ambaye kuna mambo alikuwa ameyakubali kwa uongozi wowote ule, iwe kanisani, iwe kwenye siasa, iwe kampuni, popote unafanya kazi, uwe umemwajiri ama uwe umeajiriwa na yeye, na kuna mambo alikuwa ameyakubali mwanzo na anaanza kuyalalamikia, roho ya uasi inabisha. Sasa kuna ishara ingine hapa ya uasi ambayo bado tu ni ile ya kulalamikia mambo. Kumbuka Kora na wale viongozi wengine walianza kulalamikia mfumo wa uongozi ambao uliowekwa, ambao walikuwa washaukubali mwanzo, lakini wakaanza kulalamikia. Malaki 3:13.
Malaki mlango wa 3 kuanzia mstari wa 13.
Inasema nini?
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu,
Mungu anasema maneno yenu yamekuwa magumu sana juu yangu,
asema Bwana. Lakini ninyi mwasema.
Lakini nyinyi mnasema nini?
Tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Tumesema maneno juu yako kwa namna gani?
Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Kumbuka, ukisikia mtu anasema kumtumikia Mungu hakuna faida, inamaanisha pale mwanzo alikuwa anamtumikia nani? Mungu. Umekuwa asha hii miaka yote, umepata. Umekuwa unaimba hii miaka yote, umepata. Umekuwa mzee wa kanisa hii miaka yote, umepata. Huoni kama unatumika vibaya? Una faida gani? Inaanza kuingia mambo ambayo ulikuwa unayakubali kuserve Mungu, alafu unaanza kuona ni kana kwamba haina faida tena kwako. So unaanza kulalamikia mambo ambayo ulikuwa umeyakubali. Mungu anasema mumesema nyinyi ya kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Nimekuwa nikiseti vyombo hii miaka yote. Ukisikia umefika kwa hiyo statement, ujue uasi inabisha. Inabisha. Na ukipatana na mtu ambaye anakupatia statement kama hiyo, muondokee, kwa sababu ni muasi ambaye anakuambukiza nini? Uasi. Ukiona mtu anaanza kufanya debate, anaanza kufanya mjadala kwa mambo na kazi ya Mungu ambayo unaifanya wewe, mtu usije ukampatia mtu ruhusa. Mimi siwezi mruhusu mtu yeyote aje Anilecture, anipatie lecture vile Mungu anafaa kunibariki. Can I tell you something? Kuokoka, Yesu kufa msalabani kwa ajili yetu, hiyo ni zawadi tosha kwetu. Uwe umepata kazi, uwe umeserve, haujapata nini, Mungu tu kukukubali, kukuosha dhambi zako, hiyo peke yake inatosha kufanywa mwana. Kwa hivyo usije ukasema kwa sababu mimi ni mwimbaji, kusije kukatokea mtu abarikiwe mbele yangu, mbona sio mimi? As much as unafanya katika altar, usiruhusu roho ya uasi na uanze kusema nimepata nini kwa kufanya hivi, nimepata nini kwa kufanya hivi, kwa kufanya hii na hii. Wao wanauliza Mungu, tumesema nini? Naye anasema mumesema mumepata nini? Kumtumikia Mungu hakuna faida. Wakati unaanza kukosa kuona faida kwa mtu ama kitu ama kazi ambayo unaserve, ujue uasi na bisha mlango, especially kwenye madhabahu. Ukiona mtu mpaka anaanza kuambia, unajua nimekuwa nikitoa fungu la 10, sasa nimepata nini? Nakwambia huyo ni muasi anajitengeneza. Hiyo ni step tu ya kwanza. Anaanza kuyalalamikia mambo ambayo alikuwa ameyakubali. Huyo ndiye alikuwa anatoa ushuhuda akisema ukitithe Mungu anakufungulia milango. Nilipotithe, lakini amefika kiwango cha kusema tena ya kwamba nimekuwa nikitithe lakini sioni. Hako ni kamuasi ka Al-Shabaab kadogo kanajitengeneza. Ujumbe huu unaweza kosa maana kwako, lakini wachungaji wengi wanalia machozi kwa sababu ya waasi. Nikiruhusu hata waasi waniangushe, wewe mwenye unataka nikutabirie, sitakutabiria maana sitakuwa hapa, nitakuwa nimeshaanguka. Kwa hivyo ninapo deal na muasi nasaidia mpaka na wewe. Nakusaidia ama sikusaidii jameni? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawi Mungu kwa sababu umepata kazi. Mungu hawi Mungu kwa sababu umepata ndoa. Uwe na kazi, uwe na ndoa, uwe na cheo, uwe hauna, Mungu anabaki kuwa Mungu. Yeye ni Mungu tu. Uwe unalia, yeye ni Mungu. Uwe unacheka, yeye ni Mungu. Kwa hivyo usije ukamesha kazi unayoifanya na Mungu amekupa nini? Maandiko inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haya mengine mtaongezewa. Kwa hivyo hayo yanakusumbua akili ni ya kuongezewa tu. Wakati wa kuongezewa hatujui, lakini tuna imani ya kwamba tutakuja kuongezewa siku moja. Tunangojea kwa uvumilivu. Now listen. Waasi wanakuanga very clever. Huwa halalamiki na kitu ambacho utajua ni muasi. Muasi huwa haamuki na anasema nimepinga. Analalamika lakini chini chini. Step ya pili anaanza kutafuta support. Muasi hawezi kusimama peke yake. Ukiona step ya mtu anasimama mmoja na anajitangaza kama adui, iwe ni ya kanisa ama ni ya nini, hayuko peke yake. Saa zingine ako na support hapo ndani, inamsupport tu na hautajua. Sasa huyo mtu anaanza kutafuta support ya kile anachofanya nini, anachokilalamikia. Matendo ya Mitume 5:36. Alafu waasi wanajuanga watu wao. Wanajua watu wa Facebook wakikutafuta kwa inbox, wewe ni wanajua ni mtu anatafuta, anajua huyu ni mtu wangu. Wanajua group kwa WhatsApp ni nani anaweza text. Anamuuliza, siku hizi ukuji church? Anakwambia, niko tu. Anakutafuta.
Kuna shida. Ukimwambia niko na shida, kwambia hata mimi nilitoka. Sasa anatafuta mmoja mmoja na wanawajua. Akikuangalia hivi anajuanga huyu ataniwekea stopper, lakini huyu nikimuentertain atakuja kwa maisha yangu. Kwa hivyo anakutafuta, wana namba, wanaenda mpaka kwenye WhatsApp group ya kanisa, wanajua huyu ni mwenzangu, anamtafuta. Kling. Hi, hi, kwa poa eh. Wanaulizanga swali rahisi, church kuko aje? Unajua anajua tu church hauko, lakini anakuuliza church kuko aje? Unamwambia nimekaa kaa sijaenda huko. The next question ni kuna shida? Niambie tu, sitaambia mtu kuna shida. Ukimwambia kuna shida, pia anakuuliza na mimi umeniona huko? Mimi unanionanga huko? Sikuonangi. Si unaona? Then unapata amepata group. Wamefika wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatafuta support ya kile wanacholalamikia. Alafu wana raise, wengi wao wanakuanga wana raise complaint kabla ifike kwa kiongozi. Hiyo sio sababu. Unasikia anaita watu, umeonaje hiyo? Sipendi vile chairman anavaa. Unaona aje? Lakini chairman wana raise complaint kabla ifike kwa kiongozi. Anapo raise your complaint inaweza kuwa it's a genuine, lakini lengo la kuiraise hivyo, sababu maandiko yanasema walitoka, lakini kutoka kwao they are going. So ana raise, lakini sababu ni fiche. Soma hiyo.
Matendo ya Mitume mlango wa 5 kuanzia mstari wa 36. Kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda.
Theuda akaondoka
akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu.
Akaondoka. Kumbuka kabla ya siku hizi, namaanisha wakati wa Paulo. Sasa kabla ya siku hizo kulikuwa na kina Paulo, na katika kikundi hicho kukatokea na mtu anaitwa Theuda akiboost, akijidai, akisema yeye ni mtu mkubwa sana. Akaondoka.
Watu wapata 400 wakashikamana naye.
Watu 400 wakafanya nini? Let me tell you something, men of God, if you are watching me on Facebook, you are watching me on Dynamic Grace TV, you are watching me on YouTube, anywhere you are watching me, if you see one member ambaye ni muasi, wacha wenye wana shift because wana maybe wame change location, kuna wenye watahama because of their own reasons, spiritual issues, lakini mwenye ameondoka as a result ya uasi hatokangi peke yake. Muasi akitoka mpaka arudi nyuma atafute watu. Usije ukawa mjinga ukatolewa kanisani na muasi ambaye ametoka. Theuda alipoondoka akatafuta watu 250 wakamfuata. Hii issue inakaa kama ni kidogo, lakini imemaliza wachungaji, I'm telling you. Kanaondoka kamoja, lakini kanaanza kurudi kule, kakiharibu watu, kakiwaharibu imani tu, alafu wanamfuata. Theuda alipoondoka watu 250. Ukivunja watu 250 kanisani, hiyo kanisa umeimaliza. Can I tell you something? Members are very expensive. Members hawapatikanangi kiurahisi. Kwa hivyo usicheke na mtu ambaye anakuondolea hata washirika watano peke yake kanisani. Usicheke na yeye. Ukiona Theuda ameondoka na ametafuta wafuasi, so akisimama mbele aongee, sio yeye. Viongozi wa nyimbo, viongozi wa band, viongozi wa praise and worship, viongozi wa media, ukiona kamtu kamoja kanasema kitu, kanakuja kuattack kamoja, hakako peke yake, kana wafuasi ambao wanakuambia sema, hata kama hawajitokezi, lakini kamtu hako lazima kana support. Waasi wanatafutanga watu muhimu ambao wana raise point. Kama ni kanisani wanatafutanga wazee ama viongozi wale wanajielewa, wanaweka point ndani yao. In that huyo mzee aki raise point ikae kama ni yeye, inaonekana ni yeye ame raise. Usije ukawa victim wa kutumika na mwasi kwa jina la Yesu. Number 1, nimesema wanaanza kufanya nini? Kulalamikia mambo ambayo walikuwa wameyakubali mwanzo. Number 2, wanaanza kutafuta support ya kile wanachokilalamikia.
Namba 3, anapopata wafuasi. Sasa anapopata watu wawili, watano wanamsupport kisiri. Maana hautajua kama wanaongea. Wanaweza kuwa wameunda ka WhatsApp group kao kasiri, wanaweza kuwa wanaongea mambo yao ya siri, hauta notice. Lakini anapopata watu wanamuunga mkono, step ya tatu ni kwamba anapata amani na anajihesabia haki. Kulingana na support ambayo wafuasi wamempatia, anasema I'm right. Yaani roho hii ikikuingia na unapata support ya watu fulani watatu, 10, 11, 20, unaweza jifunika, na kwa sababu na watu wamekusupport unaweza kujipatia amani na uanze kusema right, iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anapojihesabia haki, anaona ako right na anakuwa na kikundi chake ambacho inamfariji kwa ujinga wake na upumbavu wake. Anaanza kuona, si unaona? Si uliona? Si uliona? Alafu anakuuliza, si uliona? Si uliona? Si uliona? Unaambia, niliona. Si uliona? Si unaona? Si uliona? Si uliona? Uliona vile bomba ananiangalia macho mbaya? Niliona. Si nawaambia, bomba si mtu mzuri. Ana seek umuhurumie. Alafu wanaposema kweli niliona, kweli niliona, anajihesabia haki. Na kwa mara nyingi waasi wanakuanga na point ambayo ina make sense, genuine point. Wanatoa point sawa kabisa, lakini lengo limejificha. Kama vile Yuda alisema, Judas aliambia Yesu, hii mafuta si tungeuza. Mwanamke huyu anatumia mafuta ya pesa mingi, tungeuza. Lakini maandiko yanasema hakusema hivyo kwa sababu itauzwa, alisema hivyo kwa sababu ni mwizi. Kwa mfano mtu akuja aseme, nimetoa idea tuweke vioo ya tuweke tununue AC. Tuweke AC hapa ndani zikuwe zinaleta fresh air. Idea hiyo ni mbaya? Idea hiyo ni mbaya? Sasa anapotoa idea kama hiyo na wewe upinge, unaonekana mchungaji uko analog, haujielewi. Lakini kumbe lengo lake ni kwamba AC zinunuliwe, alafu aende afanye nini? Aibe. Sasa wewe usipoona kiroho AC ndio hizi zinanunuliwa, zitaibiwa, wewe utasema, watu wasema ni kweli. This is a brilliant idea ametoa. Huyu. Lakini yeye anaposema hivyo already ameorganize watu wa kuiba. Let me tell you something. Ninapokuambia hivi unaona kama naongea mzaha, lakini mimi ni kiongozi na mikono hii kumepitia watu wengi. Tangu nianze kuwa kiongozi kumepitia watu wengi, miaka inaenda 10. Kwa hivyo ninachokuambia nakielewa. Sijakaa nikaandika haya maandiko tu, nimeyaandika na roho na nimeyaandika na experience. Kwa hivyo sikiza vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapata amani, anajihesabia haki inayotokana na wafuasi wake. Alafu muasi anakuanga na point ya kweli sana. Hivi ukiwaangalia wana point ya kweli kabisa, lakini fiche. Utaangalia 2 Samuel 15:16, usisome, andika tu. Inazungumzia mambo ya Absalom alipopata ushauri kutoka kwa mshauri wa Daudi, akamwambia wewe. Yaani akashauriwa na akaenda kujiwekea ufalme mwenyewe. Akaasi babake. Akachukua mpaka na mazulia ya babake. Akaenda kulala nao mbele ya watu. Kwa sababu kuna watu walimpatia ushauri na wakamwambia uko sawa. Uko sawa. Uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukisoma 2 Samuel hiyo utapata vile Absalom amesifiwa. Vile ameambiwa yeye ni kiongozi mzuri, sijui anafanya nini. Na akaanza kwenda kwa mlango, njia ya watu ambao walikuwa wanaenda kwa Daudi wakimuelezea shida zao, akaanza kutangulia hapo, akiwaambia unaona, mimi nikiwa mfalme, ampati mfalme, mtakuwa mnanipata kwa urahisi. Namba 4, anaanza kuonyesha kupinga wasiwasi. Anaanza kupinga sasa. Every idea mnatazama hiyo napinga. Anaanza kuonyesha kupinga wasiwasi kuwa Hafurahishwi na mambo fulani au na system iliyoko, anaanza kupinga sasa hapo na hapo. Sasa ashapata wafuasi, sasa anaanza kupinga, hiyo hapana. Hiyo nayo, hiyo nayo hapana. Hiyo nayo. Na hiyo ndio unaangalia ulisoma Yohana 12:1. Hiyo ni mafuta ambayo Yuda alisema nini? Hii mafuta singeuzwa.
Yohana Mtakatifu 12 kuanzia 1.
Inasema nini? Soma haraka haraka.
Basi siku 6 kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akamtumikia. Na Lazaro alikuwa mojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye.
Lazaro alikuwepo.
Basi Mariamu
Mariamu
akatoa ratili ya marhamu,
akatoa ratili ya marhamu, yani mafuta
ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguuni.
Mafuta, yani kuna mafuta anointing ya aina tofauti. Sasa hii iko tofauti, wewe hujawahi iona, yenye thamani ya pesa mingi, akampaka Yesu. Alafu
akamfuta miguu kwa nywele zake.
kwa nywele zake.
Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu.
Nyumba ikajaa harufu ya marhamu, mafuta ambayo yamejaa manukato sawa sawa.
Basi Yuda Iskariote,
Yuda Iskariot akasema nini?
mojawapo wa wanafunzi wake,
Yani huyo ni mtu ambaye alikuwa kwa kikundi, ni mwanafunzi, disciple, kiongozi kwa viongozi wakuu kule kwa kanisa la Yesu. Akasema nini?
Ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuza kwa dinari 300?
Akasema, Angalia, that is a good point. Ukisikiza Yuda vizuri ana point, si ni kweli? Anasema mbona hii mafuta haikuuzwa kwa pesa mingi? Mbona haikuuzwa hii mafuta?
Wakapewa maskini.
Angalia, nani hawezi taka kusaidia maskini kwa hii dunia? Wewe ukisikia maskini unasaidiwa, si unafurahi? Yuda akasema hii mafuta ingeuzwa, wafanye nini? Wapewe maskini kwa sababu inaharibu miguu ya, wanaharibia tu kwa miguu ya Yesu. Lakini songa mbele.
Naye aliyasema hayo,
Naye aliyasema hayo
si kwa kuwahurumia maskini,
si kwa sababu alikuwa anahurumia maskini,
bali kwa kuwa ni mwizi.
Aha. Angalia point ambayo Yuda alitoa. Alisema hii mafuta iuzwe ipewe maskini, lakini kwa akili yake, nia aliyokuwa nayo ni mafuta iuzwe aibe pesa. So waasi saa zingine wana point nzuri sana, lakini lengo, anatoa idea. So sisemi idea zile zinatolewa na viongozi kanisani ni mbaya, lakini lengo na nia ambayo unatoa nayo idea hiyo ni gani? Kumbuka Judas ni mwanafunzi wa Yesu na anasema hii mafuta iuzwe wapewe maskini. That is a good idea. Lakini alisema hivyo anahurumia maskini? Hapana. Kwa sababu gani? Ni mwizi. Wewe haujui, unakaa tu kidogo, unapatana na kamuasi kana kupatia point moja mbili, unasema na ni kweli. Na ni kweli huyo pastor hana maono. Huyo pastor hana vision. Nilisema lakini huyo pastor hana vision. Hana maono, vision, hana vision. Anapofika hiyo kiwango ambacho anaanza kupinga vitu wasiwasi, anaanza kuacha majukumu ama anaomba kupunguziwa majukumu. Nimeshikana, kwa hivyo mnipunguzie majukumu. Ama anaacha, anasema mune, sisemi watu wote wameacha majukumu ni waasi, lakini ukifuata hizo steps, akifika hapo anasema munipunguzie majukumu. Kiongozi ambaye alikuwa na moyo wa kusupport madhabahu, anakusupport na roho yake yote, na anajua siku ulimpa uongozi, alijua kuna challenges. Ni nini hii imemuingia mara moja akarudi nyuma? Na atakupatia sababu nzuri apunguziwe majukumu. Sababu ya sita, anaanza kukosekana na kutopatikana. Ana kwa mara kwa mara, mtu ambaye alikuwa anapenda church, unamuona kanisani every day ako hapo.
Unaona hata katikati ya ibada alikuwa hakosi, alafu anaanza kuanza kukosekana ya Tuesday, alafu ya Sunday. Na umeona kwa hizo steps ambazo tumeangalia pale nyuma ziko ndani. Hizo steps ambazo tumesoma ziko ndani zote, na unaona anaanza kuambia nipunguzieni hii na hii na hii, sitaweza kufanya. Anaanza Jude 1:16 nazungumzia malaika ambao waliacha mahali pao, vile waliweza kuhukumiwa. Nataka kupumzika protocol kidogo. Nataka kupumzika ushering kidogo. Nataka tu kupumzika tu kidogo. Anapoanza kukosekana, anaingiwa na roho ya kupanga njama. Anaingiwa na roho ya kupanga njama. Anaanza njama sasa. 2 Samuel 15:8 itazungumziwa vile Daudi aliweza kupangiwa njama. Anaanza kutafuta point ambayo inamuonyesha ya kwamba ametoka na ana haki ya kutoka kanisani. Hatokangi tu aseme tuko pamoja. Kuna mtu akitoka ukimpigia hata simu atakwambia hapana, nilishikana ama nina sababu zangu za kutoka. Lakini kuna mtu akitoka kanisani niko nakwambia unashindwa na huyu naye. Na kama ni wewe umekuja kwa hii na ulitoka vibaya huko na bado unarusha mishale kule ulitoka, mimi nakuadvise kama mtumishi wa Mungu, funga mdomo wako, usirushe mishale mingine tena. Sije kawa mwanzo. Siku moja niliambia mchungaji rafiki yangu, nikamwambia ukiona mshirika mwana dynamic ama mtu yote anakuja kanisani kwako na mnakaa na yeye anachukua dakika 10 ama 20, na kwa hizo dakika 20 haongei kitu kingine, ni ubaya wa kule alikotoka. Usipenye meno. Next ni wewe. You are the next victim. Ile siku atatoka hapo atakukalia kikao kule kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Anaingiwa na roho ya kupanga njama. Anaanza kusema, unajua pastor alinitaka. Unajua pastor alinitaka. Sasa ndio maana sikuja kanisani. Mbona mnapenda kuharibia wachungaji majina jameni? Na unajua tu. Unajua tu. Unajua tu. Hajakutaka. Hata kama sio pastor, una kiongozi mwingine. Unatoa sababu ya kumharibia mwingine jina. Ya mwisho anakuwa mkali na majibu ya mkato. Unamwambia, sister so and so, habari yako? Tutakuja kukutembelea. Kwani lazima mkuje mnitembelee? Hata mkiomba roho wa Mungu anafika tu penye niko. Kuna majibu anaanza kuyatoa, maana anaanza kuhisi ni kwamba mambo ambayo ameyaongea yamejulikana. Hata kama hayajajulikana, lakini anaanza kuwa na kahisia. Unamwambia habari yako, anakwambia unauliza habari zangu ni kule. Kuna majibu ambayo anaanza kuyatoa. Unajua huyu ukimpigia simu mwambie, uko mzima? Nilikuwa nakupigia tu nikujulie hali. Kitambo anasema, oh, thank you man of God, nini nini nini. Lakini ukipiga simu sikia anakuambia, niko sawa tu. Mimi niko sawa, pigia watu wengine tu, wachulie watu wengine, usinijulie mimi hali. Ujue. Haleluya. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, usije ukaruhusu roho ya uasi